Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Mwendelezo wa adabu za kuitika wito. Adabu ya tatu, alla yataakhara min ajli sawmihi bal yahdhura fa in kana sahibuhu yusarru biaklihi aftara lianna idkhala as-sururi ala qalbi almu'min min alqurabi wa illa daa lahum bikhair. Maana ya adabu hii ya tatu, asichelewe kuitika wito kwa ajili ya kufunga kwake, labda alikuwa na sunna amefunga, bali ahudhurie ikiwa nduguye aliyemwalika yusaru biaklihi, anafurahishwa kwamba ale, basi yule bwana aftara, atafungua. Lianna idkhala sururi ala qalbi almu'mini min alqurabi, kwani kuingiza furaha katika nafsi au moyo wa mu'mini nduguyo ni katika kurubati, mambo yenye kumkurubisha mtu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama hatokuwa na haja nduguye afungue, basi kazi atakuifanya yule aliyealikwa aliyefunga, daa lahum bikhair, atawaombea nduguze pale dua, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha du'iya ahadukum falyujib, pindipo anapoalikwa ama kuitwa mmoja wenu basi aitike. Fa in kana swaiman falyusalli, ikiwa ni mwenye kufunga basi aombe dua, yani bimaana yad'u lahum dua, aombe dua. Wa in kana muftira falyat'am, ikiwa ni mwenye kufungua, yani si mfungaji, basi ale chakula nduguze. Na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, takallafa laka akhuka, nduguyo amejikalifisha. Watakulu, na hali ya kuwa wewe wasema, inni swaimu, hakika mimi nimefunga. Kwa hiyo hadithi hii ina maana kwamba kama umefunga sunna, mfano ayyamul bidh ama siku ya Jumatatu ama Alhamisi, basi waweza kufungua kama nduguyo aliyekualika atakuwa anafurahishwa na wewe kula naye. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.